Yes, mimi niko hapa na Kigelegele, shabiki ama mwanachama wa klabu ya soka ya Yanga. Napiga naye story hapa kuelekea kwenye wiki ya mwananchi pale Benjamin Mkapa. Maandalizi yakoje? Tiketi zinanunuliwa au wamesusa? Kwa sababu wana jirani zao wanatamba sana, tiketi zao wameshazimaliza siku 3 kabla ya tamasha lao la Simba Day. Kwa wananchi kukoje? Niko hapa na Kigelegele. Bwana, kwanza tuko vizuri?
I love you Yanga. Mwa, mateso sasa basi, wacha tu enjoy na raha ziendelee. We are Young Africans, there is no team can compare with us. Daima mbele, nyuma mwiko, ukinuna uwe na sababu. Sisi ndiyo Young Africans. Nasemaje? Tumejipanga, tumedhamiria kuionyesha sasa kwamba Young Africa tumejipanga msimu huu kwenda kubeba makombe madogo madogo na makubwa makubwa. Tutabeba vikombe vikubwa vikubwa na makombe makubwa makubwa. Kuna vikubwa vikubwa. Yaani kuna vikubwa, kuna vikubwa vikubwa, alafu kuna makubwa makubwa makubwa. Unaposema vikubwa ni vikombe sawa vinakuwa na hadhi, lakini sio vya kufanana na vile anavyochukua Dunduka. Ilo unaposema makombe makubwa makubwa ni yale makombe yanayomilikiwa na klabu ya Young Africans. For example, katika msimu ambao tunaenda kwenda tumeshaufunga, tunaenda sasa kusherehekea kukaribisha mwaka mpya wa Young Africans wa ligi. Tulibeba NBC, tukabeba SRB. Nimelala juzi tena hapa naambiwa, Kigelegele, vipi? Tumebeba kombe Toyota. Hiyo hawawezi kubeba hata wafanyeje. Ina maana ni kombe limetoka ughaibuni. Tunaposema ughaibuni, nchi za watu. Yaani kaka, Toyota haijapanda boti kama wao. Ndio maana nakwambia makombe makubwa makubwa mpaka vimate vinajaa mdomoni. Makombe makubwa makubwa limepanda ndege likakata kilomita sijui huko juu waga ni kilomita kilomita.
Kilomita huko.
Au vipi? Likatua Bongo. Sisi hao tukalikeshea usiku kucha. Mimi nimekesha, hatukulala na wala hatukuamka. Sasa jiulize tulikuwa katika hali gani? Sisi hao. Tunavimba tutamba. Kwa hiyo mimi niwaambie wananchi, wanayanga wenzangu, tuko hapa Mbagala Zakhem, tunaenda kupiga zile hesabu, tunaambizana jamani, tunapeana mipango mikakati. Tiketi pia tunauza na tiketi zinatoka, zinauzika, watu wanachukua tiketi kama njugu. Na nakwambia sisi ni tumezoea kuishi maisha ya uhalisia, sio wale wanaoishi maisha ya kufeki. Yaani yule anayekwambia mara tu sijui tiketi zimeisha, ukiingia kwenye mfumo wa nani wa tiketi mara unazikuta. Wale wanafeki maisha, wale si watofautishi na watu wale wanaopenda sana kuendekeza mambo ya media. Unamkuta kwenye media unakuta nini mcheni mkubwa nini maneno kibao. Ukimkuta katika uhalisia sivyo. Sisi Young Africans hatujui kuboost. Ni kama yani wale wenzetu wana boost, ni kama kuboost followers. Kwa hiyo sisi hatutaki kuboost mapato. Na ukitaka mfano mzuri, mwisho wa siku kwenye viingilio, kwenye hesabu zote Yanga huwa tunaongoza, lakini hawa wenzetu wanaongoza kwa propaganda kwamba wamemaliza tiketi ili watu wahamishe tu. Hasa kwanza sioni hata cha kukufanya unafurahi. Unafurahi nini? We Kolo Dunduka, Tuntufe FC, Sanda FC, unakaa eti yani unaona kabisa eti tiketi zimeisha, unadanganya danganya ili mradi ufurahi, unatumia kudhihaki mafanikio ya klabu ya Yanga ili kujipa wewe furaha. Bado haisaidii, haisaidii. Furaha ya mashabiki ni makombe, vikombe, jezi bora, uongozi bora, kwa hiyo na wachezaji bora kaka. Biashara imani na vya kuuza uwe navyo. Sio unakaa unaombea timu eti timu hii tunaomba tupate mafanikio haya, tupate makombe. Je, wachezaji wa kukuletea vikombe unao? Yaani kupiga maombi kwenye kitu ambacho unaona kabisa haiwezekani ni matumizi mabaya ya imani.
Wakina Jean Charles wamekuja pale bwana.
Nini jinsi?
Jean Charles.
Jean Charles.
Huyo bwana
nani? Nani kaka nani?
Kuna mazito ameyafanya Misri.
Cheza kaka ni mfumo. Umecheza Misri. Mimi nimecheza na wazungu. Young Africans tumecheza na wazungu.
Umecheza na kikosi B kile.
Kaka tumecheza na Horseback.
Kikosi B.
Horseback.
Walicheza na Bayern Munich. Bayern Munich akapigwa 2 na wale Bayern Munich akapata 1, wale wakapata 2. Na Yanga walipocheza na Augsburg tukatokaje? 2-1. Kwa tumetoka 2-1, haimaanishi kwa matokeo yale eti Augsburg ni bora kuliko Bayern Munich. Au haimaanishi Augsburg ni bora kuliko Yanga Afrika. Kwa lugha nyingine Yanga ni kama Bayern Munich tu. Kwa hiyo ni mwendo wa kubeba tu mavikombe, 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 mavikombe. Tukaja kwenye akafata sijui nani nani Galaxy sijui tukamnywa. Akaja sijui huyu nani huyu akaiza chipu tukamlipia deni ndugu yetu huyu ambaye kila siku anatapatapa tu kutafuta furaha, yani anatafuta chanzo cha furaha ya timu yake. Ndugu wananchi, wana Yanga zangu, bwana, matusi ni mengi. Kwa nini sisi tutukanwe na watu ambao wanatembea na sanda? Yani unaweza ukasema kwa lugha nyingine, unapovaa sanda na unatembea, lugha nyingine unaweza ukasema ni maiti inayotembea. Kwa hiyo kwa wale wenzetu wanavaa sanda, wanavaa sanda. Haina unaficha ficha nini? Si ficha fichi. Unavaa sanda alafu unatembea mtaani. Ina maana ni maiti inayotembea. Sasa maiti inayotembea eti inakufanya eti mwana Yanga ukose raha, ukose furaha, eti ujihisi unyonge. Why, for which purpose? Tukateni tiketi, tukate tiketi. Yanga tunaongoza kwa uuzaji wa jezi. Sisi ununuzi. You know what I'm telling you about my shoes from my heart? Yes. We are front at the kununua jezi za Yanga. Mauzo ya jezi sisi ndio tunaongoza. Haya, unanunua jezi 45,000. Wengine sometimes unanunua jezi 60,000, 70,000. Why? Kwa nini ununue jezi 45,000, buku 5 ya kukupeleka uwanjani kweli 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 kweli?
Hiyo ya uchungu hiyo, kigelegele unaongea kwa uchungu.
Yani jamani, wananchi wenzangu, tutokane na aka kejeli, maana hii ni kejeli. Maiti inayotembea inatupa, yani inatuongelea sisi. Watu waishavaa sanda. Alafu wetu wanakuambia eti wao hanunui tiketi sijui nini nini. Wakisikia supu tu watajaza uwanja hata kwa siku moja. Masaa mawili tu tayari shajaa. Lakini kwa tiketi hivi mnaona hiyo kauli ni nzuri kweli jamani? Hii kauli sio nzuri, ila pamoja na mambo yao ya kuboost followers, kuboost viingilio eti tayari vimeisha. Maneno yao hayo tunataka tuwabane kila engo. Viongozi wetu Engineer Hersi Said akishirikiana na mwekezaji wetu GSM wamehakikisha wanawanyima madunduka Masanda FC vyanzo vyote vya furaha. Yaani vyanzo vyote vya furaha vya wale wa mabwana, Engineer kabeba chwa. Walikuwa pepepe, he, chama sijui na Pacome, he, chama hatari. Kuja hapa. Sijui Bareke, sijui hatari. Sijui he, mwaka huu tunabeba NBC. He, Yanga tutaona kama atamfunga Azam, kama atabeba hiyo CRDB Cup. Makombe yote tunabeba. Yaani viongozi wetu wanajitahidi kutuletea furaha. Kwa nini sisi tunawaangusha viongozi wetu? Kwa nini? Tiketi tununue kama tunavyonunua jezi. Na ninaomba, ni wazo langu nasema, pale unapokwenda kununua jezi siku nyingine, kwa faida ya siku nyingine, tunapoelekea kwenye matukio yetu, matamasha yetu, unapokwenda kununua jezi, na uongozi wetu na imani ni sikivu kabisa, unakuwa umeandaliwa pa, unachukua jezi, unachukua na tiketi. Aidha ile jezi kama inauzwa 45,000 basi itauzwa 50,000. Ikiuzwa 50,000 unachukua na tiketi yako ya mzunguko. Yaani hiyo jezi itauzwa 50,000. Hiyo tiketi utakapochukua haijalishi kwamba unaenda kuingia mzunguko au utaingia wapi. Yaani hiyo unaondoka nao unaenda kumpa ndugu yako au rafiki yako. Wewe kama unataka kwenda kwenye VIP utaenda kukata kwa muda wako, lakini kuhakikisha tayari ile robo tatu ile tumeshaijaza uwanjani, au vipi ndugu zangu? Haya ni mawazo na nina imani uongozi wangu ni msikivu, na nina imani Tukishamaliza hapa na ligi inakwenda kuanza kudadadadeki, sisi ndio tutakuwa vinara wa kila sehemu, tunajaza, tunakamata vyanzo vya furaha vya madunduka, chukua, tunapola tu. Yeah, unaambiwaje? Ukiwa na nguvu ya kipato ndipo unapoendelea kummiliki mpinzani. Ukiwa na nguvu ya kipato ndipo unapoendelea kumtawala mpinzani. Kwa hiyo mimi nikwambie mwana Yanga mwenzangu ambaye bado hujajisajili kuwa mwanachama wa klabu ya Yanga, hakikisha unajisajili na kuwa mwanachama wa klabu ya Yanga kwa ajili ya kuichangia pato klabu yetu ya Yanga Africans. Inapokuwa na nguvu ya kifedha ndo tunaendelea kupata wachezaji bora, miundombinu bora, tunajenga uwanja bora, sio kujenga uwanja tu, au vipi? Alafu kitu kingine, hebu muangalie GSM wanavyojitahidi. Walikuwa wanaje, tajiri yetu ana maji, tajiri yetu, tajiri wao walikuwa wanasema ana maji. Haya GSM na
Bwana alika nani Ahmed Ally?
Kwa hiyo tumekamata kila sehemu.
Ahmed Ally anasema hivi siku mbili hizi hayuko bize bwana, tayari ashamaliza kazi yake kuuza tiketi. Mkitaka kumaliza tiketi zenu mkodini.
Nikwambie kitu. Hasa mimi niwaambie. Nyie madunduka Sound FC na msemaji wenu. Hivi nyie mnajua kama yule mnavyoona vile yani nyinyi anawafurahisha. Hivi mnajua kama ni maombi ya Yanga Africans? Wewe unajua kama ni maombi yetu sisi Yanga?
Yaani maombi kivipi?
Tunamuombea. Yaani tunamuombea na Mwenyezi Mungu aendelee kumjaza nini? Uongo. Uongo mwingi, ulaghai mwingi, porojo nyingi. Sisi Yanga ndio tunaomuombea yule jamaa. Dua zetu ndio zinamfanya aonekane vile, ili kusudi anaendelea kuyadanganya danganya Masanda FC. Yenyewe imekaa tu anafurahi tu. Afu Yanga anafanya yake. Zombie speed squeeze speed gagwe. Leta NBC wa leta CRDB wa. Baada ya sherehe ya Yanga Africans kaka, kuna tarehe 8 hiyo. Na huyo msemaji wenu tunawatakia sherehe njema, msherehekee. Na najua msimu ulioisha alikuja na mlete sijui nani. Mwisho wa siku sasa awamu hii sijui atamleta nani. Tunasemaje? Tunawatakia sherehe njema, alafu kesho yake ndo tutawaonyesha sasa sherehe zinasherekewaje. Sisi hivi mwana Yanga, vikombe vyote viko uwanjani, wachezaji wazuri wote wako uwanjani, unabakije nyumbani? Unabaki vipi nyumbani? Yaani ukibaki nyumbani, jihisi katika nafsi yako una deni kubwa sana. Madunduka hawana nafasi ya kupata furaha mbele ya Yanga Africans inapotaka vikombe, inapotaka mafanikio. Kwa hiyo wana Yanga wenzangu, tuwaambiaje? Yule Ahmed Ally, endeleeni wana Yanga wenzangu kumuombea, na ili Mwenyezi Mungu aendelee kuyafumba yale Masanda FC, awafumbe uelewa wao, awafunge kabisa uelewa wako. Yaani abaki anamwangalia yeye tu, anaona huyu ndio mwenyewe. Anavyoendelea kuwadanganya, sisi tunafanya vitu vyetu kwa serious. Akija mwingine atawangamua, alafu sisi tutakosa vikombe bwana. Wewe vipi? Yaani yule sisi tunamuombea vile. Yaani we
Adui yako muombee njaa, lakini wanafanikiwa bwana. Tiketi zinauzwa.
Kafanikiwa nini?
Tiketi zinauzwa, matamasha yao yanajaza.
Nikuulize wewe shabiki hapo wewe. Tiketi zinauzwa. Ukiingia mtandaoni unakuta bado zinauzika. Na kati mnasema zimeisha.
Mtandaoni si wanasema hamna.
Nani kasema? Who is say?
Wenyewe.
Who is say?
Wenyewe Simba.
Kwa mujibu wa maneno yao. Na hata huko walikokwenda pre-season walikuwa wanawatolea kapicha. Tumeshinda 2-1. Tumeshinda sijui 4. Wewe, lakini Yanga Afrika unasikia Yanga yuko pre-season wapi? South Africa. Leo atacheza na Hausberg. Yanga anacheza yuko South Africa. Leo atacheza na Galaxy. Na kwenye TV Kishamba TV wenye mnaonyesha, tunaona kabisa clip hizi hapa. Chama Prince Dube Aziz Ki kudadadeki Dube mechi 2 magoli, mechi 3 magoli. Aya, huyo mwingine yule Bakele. Bakele. Kwani Yanga wametambulisha mchezaji anaitwa Baleke?
Yes, tumemuona uwanjani.
Wametambulisha anaitwa Baleke?
Yes, ndio tumemuona uwanjani.
Wasema. Mimi niliona hata jezi yake imeandikwa Bakele. Ha? Kumbe kaangalia sasa hii.
Bakele inasomeka Bakele.
Ilikuwa Bakele. Akatupia bonge la eda. Afu kawafunga wazungu. Yani sio eda tu ile, umemfunga nani? Umemfunga mtu aliyemfunga Bayern Munich. Sisi hao Yanga Afrika mta.
Yani mimi ligi ianze tu. Wa madunduka kila wakikaa hivyo wanaona yani tarehe 8 inawahi kweli, alafu sisi tunaona inachelewa. Sijui umegundua nini hapo? Yaani wao wanaona jamani siku zinakimbia. Nini una haha nini wewe, tulia. Lakini sisi tunasema mbona siku zinachelewa? Tarehe 8 mbona ifiki? Tuwakate funua kudadadadeki. Una golini kama kawaida, mwamba huyu hapa Djigui Diarra mdaka mishana na daka mpaka na furaha za madunduka anachukua zote. Haya, njoo namba 2 kama kawaida ya Okwasi kudadadeki, ulimwona hata kule. Kuna mmoja alinichukulia mzungu tena. Namba 3 hapa kidogo Kibabage yuko vizuri, Boka yuko vizuri, utachagua mwenyewe unaanza na nani. Akianza Kibabage fresh, akianza Boka fresh, nasogea kidogo Ibra Bacca. Sisi hao lazima utamani. Namba 5 baba, nakutana mtoto mdogo mwenye akili nyingi kuliko hata Magoa Manchester United. Nani huyo niambie? Dickson Job hatari. Sogea namba 6 kidogo hapa. Haridi Arucho nitachagua mwenyewe. Naanza labda na Aziza Ndambwire, twende kazi. Bwana nasogea kidogo hapa. Maxi Mpia Nzengeli kazaliwa upya. Kazaliwa upya.
Sikia umemweka mezani bwana. GSM kamweka mezani amempa mkataba mpya.
Wewe uogopi? Yaani wewe uogopi tu. Uogopi. Uogopi. Mioyo yao yani inadunda ti ti ti. Hawatamani hata kidogo tarehe 8 ifike. Namba 8 nasogea. Pacome Zouzoua mtachagua mwenyewe. Naweza nikaanza na Pacome au naweza nikasema Clatous Chota Chama kaa hapa nane. Namba 9 nasogea Prince Mpumelelo Dube, hata akianza Bakele fresh tu baridi tu. Yes, namba 10 Aziz Ki yule yule asiyempenda. 11 sasa hiyo.
Nani tena wewe? Mzize au nani?
Mzize.
Au Mzize uko benchi?
Mzize sikia. Real Madrid nakwambia wamembembeleza engineer.
Kuhusu Mzize?
Engineer kawakazia. Kawakazia.
Real Madrid hawa au
Real Madrid ndio wakaenda kumchukua Mbappe wa PSG.
Baada ya kumkosa Mzize.
Mzize. Yaani kwa wewe ambaye unamjaji Mzize kwa kuwa upo naye hapa Tanzania, ndio wewe unamchukulia wa kawaida. Lakini piga hesabu ana miaka mingapi na anayoyafanya kwenye uwanja. Baba, ile ndio hazina sasa hivi ya namba 9 hapa Tanzania. Sisi hao Young Africans wote bora wachezaji tunao sisi, makombe ya mazuri yote tunao sisi, viongozi wazuri tunao sisi. Sijui yani mimi sijui nikwambiaje ili uniamini. Mimi nikwambie tu mwananchi, mwananchi na kazi hapo hapo kwenye masuala hayo tunawapaje nafasi ya kuongea? Yani unawapa nafasi eti tena unamsikiliza mtu kavaa jezi imeandikwa sanda. Maiti inayotembea na kunyima raha. Maiti inayotembea inakutoa mchezoni. Masimbris tuntufye madunduka.
Bwana inatosha.
Abadan. Dhambi sio kumtukana tu mtu. Dhambi sio kubeba cha mtu tu bila idhini yake. Dhambi ni pamoja na wewe mwana Yanga kukaa kinyonge mbele ya shabiki anayevaa sanda, alafu eti unakaa kinyonge te jamani, wewe sisi supu tutakunywa, uwanjani tutaingia, makombe tutabeba, kushangilia tutashangilia, kuna nepa tutanenepa na kuna wili na kutakata juu.
Wanasema uwanjani mtaenda, lakini kwa fungulia mbwa tumeshawazoea.
Maneno ya mkosaji weyagata ya puza zombies beat squeezers pigagwe.
Bwana Kigelegele, bwana shabiki wa klabu ya soka ya Young Africans ambaye yeye amechagiza kuelekea kwenye wiki ya mwananchi pale kunako dimba la Benjamin Mkapa. Mimi naitwa Morris, tupo bado na Young Africans kwenye wiki hii hapa kwenye hamasa kuelekea kwenye tamasha lao hilo. Bwana, hii ni Kishamba TV, nyuma ya kamera niko na Mtupoa.